Mchezo uliopita. Mara ya kwanza tunakutana na Mashujaa kwenye msimu huu, pia tulitoka kupoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo ilikuwa inafanana hiyo scenario, unaona. Na tumecheza nao tukatoka sare. Na mechi ilikuwa mgumu sana. Na leo tulijua kwamba Mashujaa watakuja na game ngumu kwa sababu hawana matokeo mazuri, kwa hiyo wanataka kubounce back. Jambo la kwanza. Jambo la pili, msimu uliopita walikuja hapa wakapata sare hivi hivi. Kwa hata mechi wakati inakwenda inazidi kuwa ngumu, magoli hayapatikani, tulishaanza kupata au itakuwa kama ile nini? Mwenyezi Mungu akajalia kipindi cha pili tukapata goli la kwanza likawa limeshafungua kila kitu. Ilionekana tu itakuja goli la pili. Yaani kwa goli la kwanza baada ya kupatikana ingekuwa rahisi kupata la pili, kwa sababu hata wao sasa wangeanza kufunguka kuja na kutengeneza mianya.
Ndio.
Na kwa aina ya mabadiliko yaliyokuwa yamefanyika, wakaingia watu ambao wameingia na miguu mipya, ni wanasema fresh legs kama wakina Sereli. Ilikuwa lazima sasa kama kwa kupishana, kwa sababu wale ni wachezaji wa kukimbia kimbia sana, ile mianya ongeza kuitumia zaidi na zaidi. Na halikuja katika goli la pili, alikuja katika mtindo huo, lakini limepatikana na tunashukuru Mungu.
Zaka, yamefungwa magoli mazuri na magumu, naweza nikasema hivyo kutokana na mchezo ambavyo ulivyokuwa. Anza kwanza kuzungumzia goli ambalo limefungwa na Yoro, lakini Zidane tunaona bado anaendeleza ule ubora wake toka amesajiliwa kwenye klabu ya Azam FC.
Magoli ya leo ni magoli mazuri sana. Yaani magoli ya leo ndio ukisema kwamba unataka kwenda kutoa mahari, haya ndio magoli ya kutoa mahari sasa.
Yeah. Kama lipi sasa amefungwa mawili.
Kama yote mawili. Goli la kwanza pasi ya kisigino, ujue Kisigwato. Ile movie zilipigwa pasi nyingi, alafu pasi ya mwisho ya Kisigwato. Ilikuwa ile kama unasema unatoa mahari lori, basi ile ni lori la ngamia.
Baada ya kuona lori la ng'ombe Zaka.
Lori la ngamia. Kuna goli la ng'ombe.
Eh?
Kwa hiyo ni lori la ngamia ile bao. Lakini bao la pili fantastic. Mimi sikumbuki kuona goli limefungwa mbali kiasi kile katika maisha yangu ya kuangalia mpira. Sisemi kwamba hajaifungwa, lakini mimi sijai kuona. Magoli mengi ni kuanzia katikati ya uwanja na kusogea mbele kidogo. Kama ni nyuma ya goli na ni katikati ya mstari nyuma kidogo, basi nyuma kidogo sana, sio hapa alipopigia huyu aliofunga leo. Watu wataenda kukumbusha, kuna wengine wanaweza kukumbuka zaidi, lakini hili ni miongoni mwa magoli ya mbali zaidi kwa kufungwa.
Inawezekana ikawa ni goli namba 2 kutoka lile la Ken Gold.
Hii namba moja, haikuja namba mbili.
Kwa hiyo namba 1.
Sasa wewe ile imefunga katikati ya uwanja, ili imefungiwa nyuma ya uwanja, yani mbali kabisa na katikati ya uwanja. So hili linakuwa goli la tofauti, yani yamefungwa magoli mengi sana. Hili goli tofauti. Hili ni special kabisa.
Babu Zaka, mechi sita kwenye uwanja wa nyumbani, mechi za mwisho za ligi kwenye uwanja wa nyumbani zote mmeshinda kwa 100%, lakini pia mechi ijayo mnaelekea mkoani Arusha kuikabili Coastal Union. Mipango yenu na malengo yenu ni yapi?
Mipango na malengo ni kushinda. Hiyo ndio mipango na malengo ni kushinda tu. Sasa tunashindaje? Ni kazi hiyo ya mwalimu, atabidi atengeneze timu yake vizuri, aweke mikakati ya uwanjani, namna gani atapange kikosi chake, namna gani ataiandaa timu kuelekea kwa mchezo, hilo jambo lingine. Lakini klabu kwa ujumla malengo yetu ni kushinda huo mchezo, kwa sababu malengo ya klabu ni kushinda kila mchezo unaokuwa mbele. Inaweza katokea situation nyingine msishinde, lakini hayo mengine sio malengo ya klabu. Malengo ya klabu ni kushinda tu, na huo ni mmoja wa mchezo hapo ambao tunatakiwa tushinde.
Ni ngumu sana kuchukua alama tatu hapa kwenye uwanja huu wa Azam kwa timu yoyote ambayo inakuja hapa kwenye uwanja huu wa Azam. Tumeona Azam ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani inakuwa ni Azam ambayo inahitaji kweli alama tatu. Unaweza ukazungumziaje kwenye hiki Zaka? Azam ya hapa Chamazi?
Labda niwaambie ndugu waandishi, niwaambie duniani wanasema hizi era hii zama tuzazo ni AC After Christ. Hii ndo baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu na kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, hakuna uwanja ule kuwa mgumu kwa wapinzani kama Azam Complex. Huu uwanja tumeanza kuutumia Agosti 20, 2011, mechi ya kwanza. Tunaongelea ni 2025.
Ndio.
Sijui miaka mingapi imepita, nyinyi mtanisaidia.
14.
Kuanzia mwaka 2011 tumepoteza jumla mechi 8 tu hapa. Mashindano yote, jumlisha mashindano yote tumecheza, mechi 8 tu hapa tumepoteza. Mechi za ligi 5, mechi 3 za CAF, mechi moja ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na mechi moja katika hizi mechi mbili za CAF tupoteza mechi moja tutolewa kwa penalti. Na sio kwamba tulipoteza mchezo huo, tulipoteza kwa sababu ya aggregate. Unafahamu kwa hivyo. Kwa hiyo huo mchezo wenyewe ulisha dakika 90 tumeshinda. So tukaenda kwenye penalty, Lakini kuna mchezo wa kombe shirikisho la Azam Sports tucheza na Mtibwa hapa tukatolewa. Tukawa tumetolewa. Kwa hiyo jumla zinakuwa mechi 8. Hakuna, tafuta uwanja wowote duniani, tafuta uwanja wowote kwamba kwa kipindi cha miaka yote hiyo mechi 8 tu umepoteza nyumbani, haijawahi kutokea. Na nadhani inabidi ingie kwenye kitabu cha rekodi cha Guinness, yeah.
Rekodi. Rekodi eh?
Kwenye kitabu cha Guinness cha rekodi. Guinness Books of Records. Sio unafahamu Guinness Book of Records. Yeah, hii inatakiwa ingie.
Watu walikuwa hawajui hili.
Watajua tu, yani watajua tu, yani kwamba hakuna timu ambayo nyumbani kwao
Wanakuwa wagumu.
inatumia vizuri uwanja wa nyumbani kama Azam FC duniani. Wao Real Madrid, Manchester United, Sunani. Kwanza Manchester United uwanja wao sasa hivi ni theater of, ilikuwa zamani Theater of Dreams, sasa hivi Theater of Nightmares.
Kwa hiyo hata wale bado hawajafika hapa wategemee wataacha tu alama tatu.
Wajipange tu, wajue, yani wajue kwamba wanakwenda sehemu ngumu sana kuicheza. Sehemu ngumu sana. Sio kwamba hatufungwi. Ndio maana nasema tumefungwa mechi 8, lakini ni sehemu ngumu sana kupata ushindi.
Ndio. Kuna namna mechi ya Pamba ilipunguza labda chochote labda kwenu kwenye mbio hizi ambazo mnazipigania sasa hivi?
Ya, ilitupunguzia point 3, tulifungwa. Ukifungwa lazima kuna kitu kimepungua. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, maumivu.
Ndio.
Yaani ilitutia unyonge, ilitutia maumivu kwa sababu tulikuwa tumeshinda, nataka tushinde zaidi na zaidi na zaidi. Ilikuwa ni yani hatukutarajia kilichotokea. Sio tu kwa sababu tulifungwa, lakini kilichotuuma zaidi ni performance yetu wenyewe. Hatuperform vizuri kabisa. So ile kitu ilipiga kengele ya tahadhari kichwani kwamba kuna kitu lazima kibadilike kwenye timu. La sivyo mnaweza mkaenda kubaya zaidi. Nadhani mwalimu aliona na amefanyia kazi na ataendelea kufanyia kazi kidogo kidogo, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Babu Zaka, kabla ya mchezo kuna statement uliiandika pale, mnakwenda kucheza na timu yenye herufi tatu, hivyo uliomba umma wakusaidie kuombea.
Yaani ngoja kwanza, nini?
Yaani kuna ile tuliweka, mnaenda kukutana na timu ambayo inadhaminiwa na herufi tatu.
Mechi hii?
No, mechi ile iliyopita.
Yale yashaisha.
Umeona, lakini ukawa umeomba watu wakuombee.
Achana nayo, ishapita.
Yale tuachane nayo.
Tuachana.
Tuzungumze kiwango cha Zidane ambaye amekuja kurudisha mchezoni mara tu baada ya kufanya hesabu. Pengine imekuwaje?
Wewe unamjua Zidane? Zidane. Anaitwa Zidane kwa sababu ya Zinedine Yazid Zidane Zizou.
Kipara.
Babu Kipara. Na alipewa jina kwa ajili hiyo hiyo juu Baba yake alikuwa shabiki sana.
Ya ufundi.
Sio kwa ufundi. Unazaliwa tu fundi tena wewe?
Eh.
Wewe ukizaliwa tu kwa sababu ni jina lake kabisa. Yaani baba yake alimwangalia Zizou. Sasa mimi nikipata mtoto huyu. Nikipata mtoto hiki kipara.
Babake aitwa
Akapata mtoto ndio huyu hapo namuona huyu. So lazima ana uzizu fulani hivi. Na tutaendelea kuuona sana. Kidogo kidogo tunakuja kwa sababu ni kijana mdogo, ametoka tu academy, timu aliochezea pia ndogo kidogo, kwa hiyo amekuja kwenye timu kubwa. Kuna vitu vingi kwanza kuadapt mazingira ya timu kubwa. Timu kubwa ina mambo mengi sana inahitaji kutoka kwako. Ile dakika 90 unaziona mtu anacheza pale uwanjani ni mambo ya mwisho anamalizia, lakini huku nyuma kuna mambo mengi sana anatakiwa afanye. Sasa kuna vitu ambavyo hajawahi kukutana navyo, kuna vitu ambavyo ndo amekutana navyo lakini sio kwa kiwango ambacho anakutana nacho sasa. Unajua jambo lingine ni kwamba mechi ya Azam FC sio sawa na mechi ya Dodoma Jiji. Yaani yule mpinzani anayekwenda kucheza na Dodoma Jiji kamba za viatu hakazi kama ambavyo anacheza na Azam FC. Unafahamu eh? Kwa hiyo lazima hivyo vitu atakutana navyo. So ana muda wa adaptation. Ndio maana tumempa mkataba mrefu. Mtatuuliza hili swali baada ya mkataba wake kuisha. Sio saa hizi. Haya maswali kuhusu huyu kijana tutajibu vizuri mkataba wake uishe.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Miaka 5 na nusu.
Mmekuwa mkiwachapa wachezaji miaka mingi. Siri ni nini Zaka?
Hapana, hakuna siri, ni malengo, yani matarajio kwa mchezaji. Unakuwa umeshajiridhisha kila kitu kwamba huyu mchezaji uwezo anao, umri wake unaruhusu. Kaa naye tu muda mrefu. Sio kila baada ya msimu miwili mnakaa kujadili mkataba. Ni sio jambo zuri sana kwenye, nataka stability kidogo. Kwa hiyo tumeitaka hiyo.
Babu.
Zaka, umekuwa mkipandisha sana wachezaji katika flank, yaani wachezaji wenu wengi sana wanaocheza katika eneo la mabeki wa pembeni wamekuwa na unawapandisha sana na wamekuwa na advantage kwenu.
Okay.
Tumemwona juzi, tumemwona Ashraf kutoka academy, yes, kuwa promoted katika timu kubwa.
Yaani kupandisha kutoka academy kuwa promoted kwenda kwenye senior team. Okay.
Juzi tumemwona Ashraf, tunamuona Mzembe ambaye ameondoka, I believe akirejea namba yake ipo.
Wewe unajua mpaka mzembe wewe mtu mbaya sana.
Tumemwona kijana ambaye Ashraf ambaye sisi wengine tunamtaga the mastermind, jitu lenye kazi yake. Yaani kuwapandisha vijana, kuwapa nafasi sasa katika fullbacks. Ni kwa nini mmewekea sana katika fullbacks? Sababu nikiangalia under 17 haina fullbacks ambao mko nao, under 20 na haina Ashraf ambaye amepambana, mmempandisha.
Ni wamekuiva, yani ni kwamba tu zamu yao imefika hawa.
Lakini sio kuna kitu special kwa fullbacks peke yake. Ila kwa mfano sasa amepanda Ashraf, kuna uhitaji kwenye fullback. Tulikuwa na fullbacks wanne wakati ligi inaanza, lakini ametoka Cheikh Sidibe, ametoka. Umeona? So tuna pengo ya fullback mmoja ili tuwe na wawili, tuwe na ile pair. Chilambo ni fullback anaweza kucheza kote kote. So kwa kipindi hiki tutataka advantage yake kama ashindane na Msindo huku, alafu upande wa kulia ambako yuko Lusajo atakuwa peke yake. Kwa hiyo ndo bwana mdogo atakuja, tuwe na watu wawili pale katika kila upande. Ya kwa kipindi hiki imekuwa kwa mahitaji haya kipindi hiki. Lakini kwa maana ya kupandisha wachezaji wetu, sisi tulikuwa tupandisha kwa kila aina. Yaani katika nafasi zote anayekuwa tayari, anakuja, anapanda, anapewa nafasi. Kama senior timu imekuwa kubwa sana kwake, basi anaweza kaenda kwa mkopo sehemu akapata uzoefu zaidi aje. Unaona kama Pasco hajawahi kwenda kwa mkopo. Lakini ukiangalia wengine kama kina Bajana wameenda kwa mkopo, kina Yahya Zaidi wameenda kwa mkopo, wengi wa kina Lusajo wameenda kwa mkopo, wengine wote wameenda kwa mkopo. Kwa hiyo kama unakwenda kwa mkopo au unapanda moja kwa moja unaingia timu kubwa, hiyo inategemea na wakati na namna gani uko tayari kwa ajili hiyo. Lakini kimsingi ni kwamba sisi tunatoa nafasi kwa anayekuwa tayari kutoka academy, yani tunavuna. Kwa embe ambalo limeisha hivyo tunalivuna hilo hilo.
Tupe sifa za Ashraf unapokuwa kiwanjani.
Ashraf kwanza Ashraf.